Ukarimu wa Zamani ni somo ambalo limeandaliwa na Mchungaji Filipo Nimrod kutoka mtaa wa Bukombe, field ya Nyanza Gold Belt, ambayo inapatikana katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Katika miaka ya 1990 na kurudi nyuma, katika baadhi ya makanisa siku ya Sabato ilikuwa ni moja ya siku ya waumini kukaribishana nyumbani baada ya ibada. Siku ya Sabato kwa watoto pia ilikuwa ni siku nzuri ya kutembeleana na watoto wenzao na kula chakula pamoja. Kwa mazingira haya, hakuna mama wa familia ambaye angejaribiwa kupika chakula cha kuwatosha tu wanafamilia. Ilikuwa ni muhimu kuweka bajeti ya ziada ya chakula siku hiyo, maana ugeni huo au kuhitaji taarifa za awali. Usalama ulikuwa ni kila Sabato kupika chakula cha kutosha familia na ziada. Hakukuwa na mipaka katika kutembeleana, hasa siku ya Sabato ambayo ndiyo ilikuwa rahisi kukutana, akili ikiwa haina shughuli nyingi, kama isemavyo katika Waibrania 13 fungu la 2 ya kwamba msahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Tutazame mambo mawili ambayo yaliua ushirika wa zamani. Moja, hali ya kupoa kiroho. Hakuna jambo linaloua uhai wa kiroho wa kanisa kama hali ya kupoa kiroho. Hii jambo la pili ni ushupavu wa dini unaopelekea watu wasipendane. Badala yake ni kukosoana tu. Hata mijadala ya lesoni, mijadala ya masomo mbalimbali inalenga kubishana zaidi badala ya kutiana moyo. Haya ndiyo mambo yanayoondoa ukarimu na ushirika wa Kikristo. Wakaribishaji waliochaguliwa mahususi hawana budi kuwakaribisha kwa uchangamfu wageni ambao wanaweza pia kukaribishwa wakati wa huduma ya ibada. Kuna methali ya watu wa Ethiopia ambayo inasema, mahali palipo na upendo mgeni hupenda kukaa zaidi. Kumbuke ya kwamba shule ya Sabato inayo malengo matatu. Ya kwanza ikiwa kujifunza Biblia na maombi, ushirika ndani ya kanisa, lakini la tatu ni utume, yaani matendo ya huruma ndani na nje ya kanisa. Ikiwa kanisa liko makini kutekeleza malengo haya, ukarimu ni kipengele cha muhimu sana. Hebu tafakari mambo haya. Ikiwa tutakutana pamoja kusoma tu maandiko, yani chakula cha kiroho, kisha hatuwezi kula pamoja chakula cha kimwili, kuna kitu kinapungua hapo. Lakini la pili, tunawezaje kufanya ushirika bila kupata hata muda wa kukaribishana kwenye miji yetu? Tunawezaje kwenda kutoa huduma kwa jamii wakati sisi wenyewe hatuhudumiani? Na la nne, utume wetu kwa dunia utakuwa na maana gani ikiwa sisi bado hatuoneshani ukarimu? Kiko kisa kimoja hapa ambacho tunaweza tukapata jambo la kujifunza. Mtu mmoja akiwa safarini ndani ya basi alikaa karibu na mtu mwingine asiyemfahamu. Baada ya dakika chache alitoa chipsi kuku akaanza kula. Jirani yake alionekana kutamani kukaribishwa, lakini mtu yule aliendelea kutafuna mapaja ya kuku na chipsi zake bila hata kumkaribisha wala kumgawia japo kipande kimoja. Alipomaliza kula, safari iliendelea kwa muda, kisha yule mtu aliyekuwa akitafuna kuku akachukua mkoba wake na akatoa Biblia. Akaanza kumwomba yule jirani yake kwamba, pendwa, karibu tubarikiwe na neno la Mungu. Yule jirani yake akamjibu, huku ule mwenyewe, neno la Mungu ndiyo tule wote, endelea tu kula mwenyewe. Jambo hili liligeuka kuwa aibu sana kwake. Kukaribishana sisi kwa sisi kabla hatujafikiri kuwakaribisha wengine na kabla hatujafikiri kukaribishwa na wengine ni jambo la muhimu sana katika kutekeleza lengo la shule ya Sabato linalohusu ushirika. Maana familia inayokula pamoja hukaa pamoja. Kanisa ni familia ya Mungu. Ushirika wa Kikristo ni pamoja na kukaribishana sisi kwa sisi. Hebu tufufue tabia ya ukarimu hapa kanisani. Mkurugenzi wa shule ya Sabato, ukarimu awepo na afanye kazi yake vizuri sana. Ndugu yangu, yako mambo ya msingi ya kutafakari katika somo hili. Siku hizi upo utaratibu ni mzuri tu ya kwamba watu hula pamoja pale kanisani. Je, hili linaongeza ushirika Ndani ya kanisa. Lingependeza ikiwa familia moja na familia nyingine wangeweza kuwa na muda wa ziada wa kutembeleana. Ikiwa familia zitatembeleana, lakini pia kukawa na utaratibu mzuri wa ukarimu wageni ndani ya kanisa, ushirika wa kanisa utatimia na moja wapo ya lengo la shule ya Sabato pia itakuwa limetekelezwa. Mungu akubariki, ayabariki makanisa yanapoendelea kudumisha ukarimu kama ilivyokuwa zamani. Mungu akubariki sana. Tukutane tena katika somo la Agasti 3.